Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Naam, habari ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, ikiwa ni siku nyingine nzuri tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ambayo inakuwa ni kubwa zaidi kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania. Kubwa zaidi leo ni kutolewa kwa Simba Sports kwenye michuano ya kombe la shirikisho kwa maana ya CRDB Federation Cup ambayo zamani ilikuwa inajulikana kama Azam Sports Federation Cup kwa kufungwa penati 6-5. Sasa kabla sija kujiuza zaidi ni kipi ambacho mchambuzi wa soka Hans Rafael amesema kuhusiana na kiwango cha Simba, ni kukumbushe kubonyeza neno subscribe kama bado haujafanya hivyo mpaka hivi sasa, lakini vile vile usiache kubonyeza alama kengele kwa sababu hii ndo itakufanya wewe kuzipata taarifa zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Niite Swax ID na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Sasa mara baada ya kuwa Mashujaa wameonyesha umwamba mbele ya Simba Sports kwa kuwapiga penati 6-5, hii ikiwa ni mara baada ya kuwa dakika 90 zimetamatika kwa Simba kupata bao moja na Mashujaa kupata bao moja kwenye uwanja wa Lake Tanganyika pale Kigoma. Sasa mchambuzi wa soka nchini Tanzania amekuja, Hans Rafael huyo namzungumzia, amekuja kuweka wazi kwamba hivi sasa haioni tena Simba ikipambania taji lolote kwa hivi sasa kutokana na kukosa uwezo wa kushindana. Hans Rafael kupitia ukurasa wa Instagram ameandika kwamba hapa ndipo Simba walipo, hawana tena uwezo wa kushinda vikombe. Ndani ya wiki moja wametolewa kwenye mashindano mawili tofauti. Pia tukumbuke walipoteza fainali ya Mapinduzi Cup. Binafsi nadhani msimu wa Simba umemalizika leo, kwani kwa mwendo huu sioni wakishinda ubingwa wa ligi kuu. Msimu wao umeisha, wajipange na msimu ujao. Mpira ni mchezo wa wazi, Simba wakubali kutengeneza timu upya. Imagine leo wametolewa na Mashujaa wenye wachezaji 10 uwanjani, kwa maana kwamba Mashujaa wenyewe walikuwa wanacheza kwa pungufu, lakini mwisho wa siku wamefanikiwa kuitoa Simba kwenye michuano hiyo ya kombe la shirikisho. Sasa kwa upande wake Hans Rafael amewashauri Simba kwamba umefika muda ambao wanatakiwa kukiandaa kikosi chao upya, kuongeza wachezaji ambao watakuwa na viwango vya kushindana zaidi, wachezaji ambao watakuja kusaidia kutimiza ndoto ambazo wanaziota kila siku. Na nikwambie tu kwamba Simba wanaye kocha mzuri, yani kama ukizungumzia makocha wenye hadhi ya kimataifa ambao wapo Tanzania, ambao wanafundisha timu za Tanzania, basi huwezi kuacha kumtaja Abdelhak Benchikha. Lakini mwisho wa siku ni kwamba kocha hata ukiwa mzuri namna gani, unahitaji pia wachezaji ambao pia watakumotivate zaidi, au wachezaji ambao wataendana na kiwango ambacho upo nacho. Inawezekana labda Simba wakawa wamepoteza mechi kutokana na mchoko ambao wameupata kutokana na safari, kuzingatia kwamba Simba wametoka kucheza mechi yenye pressure kubwa, mechi ambayo ilikuwa inahitaji energy ya kutosha dhidi ya National Ahly, mechi ambayo walicheza nyumbani na ugenini. Kwa maana ya Benjamin Mkapa alipigwa bao moja, wakaenda pale Cairo Misri wakicheza kwa nguvu ili kutaka kupata matokeo, lakini mwisho wa siku wakapoteza pia. Kwa inawezekana pia wachezaji walitumia nishati kubwa kwenye mechi hiyo. Nadhani huu ni upande ambao wachambuzi inabidi pia waangalie vizuri au tuiangalie vizuri. Usishie tu kusema Simba ni mbovu, Simba wajipange upya, Simba ipo vipi. Lakini mwisho wa siku ni kwamba Mashujaa wenyewe zaidi ya wiki moja walikuwa hawana mchezo, kwa walikuwa wanaisubiria tu Simba ije wacheze nayo, lakini kwa Simba wenyewe walikuwa na heka heka za hapa na pale. Japokuwa kuna ukweli pia Simba inabidi kukubali kwamba ushambuliaji, eneo la ushambuliaji Simba bado lipo butu sana. Ukiangalia wameongeza kina Fred Michael pamoja na Paul Jobe, lakini bado matokeo yao sio mazuri sana pindi wanapokuwa uwanjani. Lakini vile vile hata kocha kuna muda anakosa options kabisa, na sijajua kwa nini amtumii sana Ladack Chasambi, moja kati ya vijana ambao ni makinda ambao Wametoka pale Mtibwa, naye apate kuonesha uwezo wake, lakini mwisho wa siku yeye ndo kocha na Simba ndo hiyo ipo out bwana. Wewe unaweza kuniambia Simba afanye kitu gani ili waweze kurejea kwenye ramani ya soka nchini Tanzania? Niambie hapo kwenye eneo la kutolea maoni, alafu ujumbe wako nitausoma mtazamaji.